Niambieni, yaani masala yametokea kwenye familia yangu, najiuliza mimi sasa
Itakuwaje?
ndio nakuja kwa mimi sasa, itakuwaje? Mimi nishawakalisha kabisa. Mimi kama ni wasia kuandika ndo sijaandika kwa mkono, lakini kwa kuwakalisha kuongea, niliwaambia mahali nitakapofumba jicho. Sawa? Mimi nawajua ndugu zangu ni kina nani. Hilo niliwaambia. Najua nyinyi mmezaliwa damu yangu, najua nini, lakini najua ndugu zangu ni kina nani.
Kina nani?
Nitakapofanya nini? Fumba jicho. Ndugu zangu nawajua ni kina nani, watakunistiri mimi. Sawa, nikufumbia hapa kwenye ardhi hii. Haya, msisafiri kupelekwa kwingine, ni hapa hapa. Lakini nitakapofumbia huko kama ni wapi, pia itakuwa ni papo hapo.
Hapo.
Sawa? Kwa hiyo hata ninavyoishi na wao wananihisi kama ni tofauti au ni adui yao, lakini ndio hivyo, inabidi tuwapeleke na hiyo system, kwa sababu tusipoacha kuwapeleka na system hiyo, basi madhara yake ni makubwa zaidi na hawezi kubadilika wale watu. Wale watu sio kuwa wabadilike kwa hali yoyote. Mtu atakwambia ndio mimi ni Muislamu, lakini hakuna Uislamu, kwa sababu atakuwa ile kumuita Mkristo ndo hataki, lakini ni Mkristo kwa sababu ya tabia anayoishi nayo ni ya Kikristo. Lakini ndio hivyo, kumwambia wewe ni Mkristo atakataa, atajifanya yeye ni Muislamu kwa sababu bomani kwetu, yani ndio imani ambayo walikuwa watu wote wanajiita hivyo kwamba sisi ni Waislamu, lakini si Uislamu ambao uko pale. Sawa? Ni ile kwamba kwa sababu kama Christmas atasherehekea kawaida yote, yani yumo kila umesikia kuna kanisa ambalo ni kanisa na ni msikiti.
Yote iko.
Si imetajwa Bamba, ndio liko hilo kanisa, ni kanisa na ni msikiti. Hilo hilo moja. Sehemu ya swali, waswali na sehemu ya Wakristo pia hilo hilo hiyo hiyo moja. Anakuambia ibada ya kila kitu ni moja, mambo ya kujitenganisha tenganisha ni ya nini? Imeanza huko. Kwa hiyo hizo vitu vilikuwa vimefanya kufanya kupanua mizizi, lakini ni vitu vilikuwa. Sasa hapa pia kiwa si wasia wa kuandika na bado ni wasia wa nini? Wa maneno. Nyinyi ndio ndugu zangu. Nitakapokuwa nimelaza kichwa, nyinyi ndio natarajia kufanya nini?
Mstiri.
Kunistiri, sio hao. Akiwa na ile damu yangu, aomboleza, akiwa anaomboleza kwa, lakini hakuna chochote anafanya nini? Anahusika nacho kwa lolote yani. Huo ndio ukweli wa mambo ambayo yanatokea katika jamii ya Wagiriama. Ni hatari kubwa sana. Isichukue muda zaidi kwa sababu pia maandalizi ya matumbo yako mbele mbele na bado kuna wenzangu ambao wanahitaji kuendelea na mazungumzo kuhusiana na swala hili ambalo ni la umoja, hususan kwa wale ambao hawapo hapa. Sawa? Ningeomba tukifika, tumetajiwa pale zile ajenda ambazo tunazijadili, ikifika ile ya kuhusiana na uchaguzi, tusihisi kwamba mbona mtu hayuko hapa, tumchague vipi? Usihisi hicho. Mimi sipendi kuhisi hicho kwa sababu muhisi ni mwenzako bado. Sawa? Kisha yeye ndo afanye nini? Akatae yeye. Sawa? Tulivyokuwa Nairobi kuna waliochaguliwa hawapo na mpaka sasa hivi tuko na wao. Huenda tukamchagua mtu hatuko na yeye hapa, lakini ndo akawa ashafanya nini? Ashakuwa mwezi, bado tunahitajiana sana. Amira amesema kwenye msikiti kwamba tuko watu kidogo hadi.
Huo ndio uchaguzi rasmi wa Kiislamu.
Tumesema.